Kwa kweli leo ni siku ya furaha kubwa sana kwangu mimi binafsi kupata fursa ya kuja hapa kushuhudia zoezi la kuaga rasmi wanafunzi 30 wa taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam DIT ambao sasa wanaenda kusoma Chongqing Vocational Institute of Engineering huko China kama sehemu ya mafunzo yao ya degree hapa chuoni. Hawa wanafunzi 30 tayari wameshasoma kwa mwaka mmoja hapa DIT Dar es Salaam. Ni mwaka wa kwanza wa programu yao ya miaka 4. Zaidi ya hapo, tayari wameshafanya mazoezi viwandani ya miezi 2 kama zoezi ya utendaji wa kazi, na wamewafanya hiyo kwa kufanya kazi na kampuni inaitwa Group 6 ambayo inaongozwa na ndugu yetu Jason ambaye yuko hapa. Miaka 2 ambayo wanafunzi hawa wataitumia katika chuo cha Chongqing Vocational Institute of Engineering itawawezesha wao kupata diploma ya taasisi hiyo. Lakini wakati huo huo, hiyo miaka 2 itahesabika kama sehemu ya miaka 4 ya programu yao ambayo wanasomea hapa. Kwa hiyo mwaka wao wa mwisho watarudi tena hapa kumalizia miaka yao 4. Mwaka mmoja wa kwanza hapa, miaka 2 China, mwaka wa 4 hapa kabla ya kupata degree zao. Hii ni aina ya ushirikiano katika vyuo vya elimu ya juu na ni ushirikiano ambao ni mzuri kweli kweli. Kwetu hapa ni ushirikiano sasa wa kutoa mafunzo kwa pamoja kati ya Dar es Salaam Institute of Technology, yani DIT, na the Chongqing Vocational Institute of Engineering ambayo iko China. Ni programu nzuri sana, ndio maana nilipenda nije mwenyewe hapa kuhakikisha kwamba ninawaaga vijana wetu hawa. Nakumbuka vizuri sana kwamba nilikuwepo hapa kushuhudia uwekaji wa sahihi hati ya makubaliano kati ya taasisi hizi mbili chini ya uongozi wa balozi zetu wa Tanzania iliyoko China na wa China walioko Dar es Salaam. Siku hiyo tuliona utiaji sahihi wa makubaliano hayo siku ya tarehe 1 Disemba 2022. Leo ile ndoto tuliyokuwa nayo imeanza kutimia. Napenda kuelezea shukrani zangu nyingi sana na shukrani za serikali yetu kwa serikali ya China kwa sio tu kutoa fursa hii, lakini vile vile kutoa scholarship kwa ajili ya vijana kutumia miaka 2 wakisoma katika chuo ambacho ni kizuri sana. Mwenyekiti wa Six Group Jensen mwenyewe amesema alisomea kule na sasa hivi ni chairman of Group 6 International. Kwa hiyo na yeye alikuwa anapigia chapuo sana tupeleke vijana hawa ili kampuni yake iweze kuajiri ndani ya nchi yetu na hata nje ya mipaka, kwa sababu ana kazi nyingi sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya China. Wakati tuna sign MOU, nadhani kuna kitu kimoja hakikuingia, nayo ni nauli ya kwenda China na kurudi. Leo tumezungumza hapa, tumeangalia kiasi hicho. Jensen amekubali Group 6 watatoa nusu ya nauli, na sisi serikali tutaitafuta, hatutakosa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaweza kusafiri kwenda China. Ubalozi wa China hapa Dar es Salaam na ubalozi wa Tanzania kule Beijing wamekuwa kwa kweli wawezeshaji wakubwa sana wa kuwezesha makubaliano hayo kufikiwa na leo hii kufikia hatua hii muhimu ambayo tumeipata. Shukrani za kipekee kabisa zinamwendea ndugu yangu Jensen Huang, mwenyekiti wa Group 6 International na Sino Tan Industrial Park, kwa juhudi zake na kwa kweli kuwa na passion kubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Asante sana Jason. Bodi ya uongozi ya DIT imefanya kazi nzuri sana na management ya DIT kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo napenda kusema heko kwa Dr. Masika, heko kwa Profesa Ndomba, heko kwa DIT. Hapana shaka wanafunzi 30, hii namba ni ndogo sana. Na mtu anaweza akasema hivi, waziri unakujaje? Wanafunzi 30 tukawapeleka China, tushapeleka China watu wengi sana. Lakini tunasema sisi tungehitaji tupeleke Makumi ya maelfu ya wanafunzi kusomea program kama hii. Kwa hiyo wanafunzi 30 wachache wachache mno. Lakini si ndio msemo wetu unasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hapa tunaamini kwamba tumelianzisha na tutaliendeleza. Tutahakikisha kwamba safari hii inaongeza kasi na tunapeleka wanafunzi wengi zaidi. Na hivyo ombi langu maalum kwa balozi wa China, na tutaandika vile vile kuomba kwamba mwakani badala ya kuchukua wanafunzi 30 tu, tuchukue wanafunzi wote ambao wanaingia katika program hii ya Civil Engineering hapa DIT. Wanafunzi hao hawazidi 300. Kwa maana hiyo tunapewa na tunaomba nyongeza. Kwa maana hiyo tungeomba kadri iwezekanavyo wanafunzi wote watakaoingia hapa walao 300, yani nyongeza mara 10 ya hawa wanaoenda hapa sasa hivi. Wote wamalize hapa mwaka wao wa kwanza, alafu waende wakasome miaka miwili China, warudi hapa kumalizia degree zao. Kwa hiyo programu nzima ya DIT iwe ni sandwich program kati yetu sisi na taasisi hiyo ya China. Kama haitawezekana kupata scholarship za ziada, sisi tuko tayari kuomba kwamba katika scholarship zote ambazo serikali ya China inatoa kwetu sisi, wapunguze hizo 300 ili ziende katika maeneo haya ambapo kwa kweli yanaendana na mtizamo na maelekezo ya rais wetu kuhakikisha kwamba tunaendeleza zaidi mafunzo ya amali katika mageuzi ya elimu hapa Tanzania. Kwa hiyo mwakilishi wa ubalozi nimemweleza, najua amelibeba, lakini na sisi tutaandika tena rasmi ya kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kuomba hilo ili mwakani kwa kweli wote wanaoingia hapa waende wakafanya hivyo. Hii program ni muhimu sana kwa sababu inaendana vizuri sana na aina ya maono ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaahidi wa Tanzania mara baada ya kuapa kuwa rais na mkuu wa nchi yetu. Alihutubia bunge tarehe 22 Aprili 2021. Aliwaahidi wa Tanzania kwamba kutakuwa na mageuzi makubwa kwenye elimu, kwenye sera ya elimu na mitaala. Na katika mageuzi hayo alieleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba elimu ya ujuzi, ujuzi vitendo, yani mafunzo ya amali itaongezeka ili kuhakikisha kwamba wanaomaliza elimu yao wanaajirika kirahisi au wanaweza kujiajiri. Program hii, na kama tulivyoambiwa na mwenyekiti wa Group 6, wanaomaliza wote hapa watakuwa wamefunzwa vizuri sana kiasi kwamba wataajiriwa kirahisi sana na Group 6 na makampuni mengine ya Kichina ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hii ni namna nzuri sana ya kutekeleza maelekezo ya rais wetu. Na kwenye hilo basi, sio tu kwamba ningetamani na tutafanya bidii tuone kwamba tunapeleka wanafunzi wote wanaoingia katika programu hii hapa DIT, lakini tungependa vile vile tutafute namna ya kupeleka watu wanaoweza kuwa wahadhiri hapa kwenda kusoma moja kwa moja kwa miaka 4 kupata degree katika chuo hiki, ili wakitoka kule tuanze kujenga uwezo wa kuwafundisha hawa hapa. Itachukua muda pengine miaka 10, lakini lazima tuanze kutuma watu wasome kwenye vyuo hivyo na vyuo vya nchi nyingine, warudi hapa kuimarisha uwezo wetu wa kusomesha watu na kadhalika. Tutajitahidi tuwe na utaratibu wa kubadilishana wakufunzi. Wakufunzi wa Kichina waje hapa nchini, wakae na taasisi yetu hii na taasisi nyingine, waone tunavyofundisha, watushauri tunavyokwenda, na wakwetu waende wakakae kule kwa muda mfupi, waone jinsi ambavyo elimu hii inavyotolewa, ili tujifunze na kwenda kwa kasi zaidi. Tunahitaji sana kujifunza kutoka China. China imefanya maajabu makubwa sana. China ni nchi kubwa kijiografia, kubwa sana, na nchi kubwa kwa idadi ya watu. Imeweza kuongeza kasi na kuondoa umaskini katika nchi yao. Na katika mambo manne makubwa ambayo China iliyafuata kufika njia hii, moja kubwa ilikuwa kwenye sayansi na teknolojia. Kwa sisi tunahitaji sana kujifunza China. Na kitabu kimoja kitakatifu kinasema tafuteni elimu hata China. Kwa hiyo kuja China lazima iwe ni kipaumbele chetu sisi. Tujifunze sayansi, tujifunze teknolojia, tujifunze mafunzo ya amali. Kwa vijana mnaokwenda, ni siku ya furaha sana kwenu. Kwa umri wenu mnaenda kuangalia nchi nyingine, kujifunza tamaduni mpya, kukutana na watu, kujenga urafiki.
Na kupata elimu iliyo bora itakayowasaidia kurudi hapa kuendeleza nchi yetu. Nendeni mkasome kwa bidii, kaeni sana darasani kwenye maabara na muende field work mfanye vizuri, lakini msisahau kuonja maisha ya Kichina, include na chakula cha Kichina huko mtakapoenda. Mtakaporudi hapa kwa kweli mtakuwa watu bora zaidi wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakieni kila la heri. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.